Ni kukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, lakini pia tumepata fursa siku nyingine kuzungumza, lakini pia kujifunza kitu ambacho kitaweza kutusaidia kupiga hatua kwa watu wakuu, kubadili historia za maisha yetu. Kwa kila mwanadamu yoyote aliyeumbwa akawekwa hapa duniani, amepewa kitu kikubwa ambacho kihalisia yeye yawezekana hajajua, ila anacho na bado ataweza kufika mbali kama akigundua mapema. Leo nataka tujifunze juu ya kitu ambacho kitaweza kutusaidia. Leo tunaenda kuangalia kwamba unapochelewa kutambua kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, ina maana unachelewa kupiga hatua, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu na atakayefanikiwa sana hapa duniani. Kumbuka, kwa kila mwanadamu aliyeumbwa akawekwa hapa duniani hakuja kwa bahati mbaya, bali amepewa njia kuu ambayo inawezekana mtu hajajua, lakini ipo ndani. Watu wengi hapa duniani wamejikuta kwamba hawapigi hatua kubwa na hawaharakishi mchakato wa kutimiza lile kusudi la Mungu kubwa ambalo wamewekewa ndani yao, kwa sababu wanachelewa kugundua vipawa vyao. Sasa kipawa ni kitu cha thamani ambacho, kumbuka maandiko yanasema kwamba kipawa ni kitu cha thamani, kila unapogeuka unafanikiwa. Kipawa ni kitu cha thamani ambacho kila unapogeuka unafanikiwa. Kuna watu leo wamekuwa wasanii wakubwa, kuna watu leo wamekuwa waandishi wakubwa, kuna watu leo ni waimbaji wakubwa, kuna watu leo wamefanya mambo makubwa. Unapokuwa na kipawa kinakutangaza, unapokuwa na kipawa kinatoa taarifa juu yako hata kabla ya wewe kutokeza. Kuna watu leo wapo hapa Tanzania au wapo Burundi, wapo Kigali, lakini wanafahamika Amerika, wanafahamika China, wanafahamika Japan. Lakini pia unashangaa ni kitu ambacho umekifanya kawaida, baadaye kile kitu kinakutangaza na kuja kuwa mtu mkuu. Unapoanzisha safari ya kutaka kujua wewe ni nani, umetumwa kufanya nini na unataka kutimiza kusudi gani, unapoanza safari hiyo lazima utambue kwamba kuna vita itatokea, kuna majaribu yatakuja, kuna watu hawatohitaji uinuke, kuna hali zitakataa, kuna elimu itakataa, kuna mazingira yatakataa. Lakini wewe una jukumu gani kama mwanadamu kuhakikisha kwamba hauishi kama kivuli hapa duniani? Kumbuka, kuwa nyota hapa duniani ni maamuzi yako, lakini pia kuwa mtu wa kawaida ni maamuzi yako, kwa sababu Mungu alishatoa hicho kipawa, alishakupa hiyo nguvu, alishatoa hayo mamlaka. Ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini pia Mungu anasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 2, Mungu anakuambia kwamba atakuinua, atalikuza jina lako na kukufanya mtu mkuu, atakubariki, atabarikiwa, atakayekulaani atalaaniwa. Kwa hiyo kila mwanadamu Mungu amekuumba ili akuze jina lako. Kwa hiyo ni jukumu lako la kumjua muumba wako, ni jukumu lako la kumjua ni nani aliyekuweka hapa duniani. Watu tunachelewa kugundua vipawa vyetu kwa sababu tunachelewa kuielewa elimu ya Mungu, tunachelewa kumjua aliyetuumba ni nani, tunachelewa kumpendeza yule aliyetuumba, kwa sababu Mungu anapoweka kitu ndani yako ili kiweze kung'ara, ili iweze kufahamika, ili kiweze kutangazwa mataifa na mataifa, lazima yule aliyekiweka ndani yako umshukuru, aliyekiweka ndani yako umtambue, aliyekiweka ndani yako umwamini, aliyekiweka ndani yako umjue hekima yake kwamba inaweza kuinua. Maarifa yako unayoyatafuta juu yake yanaweza kuinua, lakini hekima pekee huwa inatoka kwa Mungu. Watu wanaochelewa kufanikiwa ni wale wanaochelewa kujua elimu ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utajua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu.
Kama kile kitabu cha Hosea 4:6 kinavyosema. Leo nataka nikuulize, wewe una kipawa gani? Na Mungu ameweka kitu gani cha tofauti ndani yako? Na je, kama amekiweka umeshakigundua? Kwa sababu unavyochelewa kukigundua, kukitambua, lazima utachelewa. Nataka nikwambie, hata kama unajiona mdogo, mnyonge, asiyeweza, lakini jua Mungu kuna kitu amekiweka ndani yako. Kila mwanadamu alipewa gifti, alipewa zawadi ya kipawa. Kwa hiyo lazima ufuatilie kukijua. Ndio maana tuna masomo, tuna darasa, tuna kozi mbalimbali, tuna mafunzo mbalimbali ambayo yatakusaidia, lakini pia tuna vitabu mbalimbali vya kuweza kukusaidia kutambua ule uongozi na vipawa na nguvu ambayo umewekewa ndani yako, lakini leo hujajua. Nataka nikwambie, wale unaowaona ni wasanii wakubwa, unaowaona leo ni mawaziri, unaowaona leo ni wanasiasa wakubwa, unaowaona leo ni waimbaji wakubwa, unaowaona leo ni wahubiri wakubwa, na wao kuna kipindi walikuwa na hofu, kuna kipindi walikuwa na mashaka, kuna kipindi walikuwa hawaamini uwezo wao na hawana nguvu ya kuanza, lakini baadaye wakajiuliza maswali, hivi nikiishi mtu wa kawaida au nikikaa kama mtu wa kawaida nitafika wapi? Unachohitaji kikubwa ni kumwomba Mungu akupe neema ya kukusaidia kutambua kipawa chako mapema, lakini pia kumwomba Mungu awatume watu sahihi kwenye maisha yako watakaoweza kukuongoza, watakaoweza kukusapoti, watakaoweza kukushika mkono. Kuna watu leo wameishi kama watu wa kawaida, si kwa sababu wangeishi kama watu wa kawaida, lakini hawajapata ile neema ya kupata support. Lakini unapoanza pale ulipo, ukaanza kidogo kidogo, ukaanza kujituma na kupambana, hapo ndipo Mungu anapoanzia. Kumbuka Musa anaulizwa una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Daudi aliulizwa ana nini mkononi? Lakini pia na wewe unaulizwa leo una nini mkononi cha kuanza nacho ili Mungu akuinue na kufanya nyota hapa duniani. Anzia pale pale ulipo, anza na kile kidogo ulicho nacho, anzia pale pale, elimu hiyo hiyo, maarifa hayo hayo, ujuzi huo huo, ukiendelea kutumia na kuendelea kujinoa zaidi, ndani ya muda mfupi dunia itakushangaa, dunia itakufahamu na watu watakuandama. Kumbuka, hakuna mwanadamu yeyote atakayekufuata, atakayekuthamini, atakayekuamini, atakayekupenda na kuwa tayari kujitoa kwako kama hauna kitu cha tofauti. Watu wengi duniani hatujui, lakini wanadamu wanatufuata si kwa sababu ya sisi jinsi tulivyo, majina yetu, bali ni kwa kile kipawa na nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Nataka anza kutafuta nguvu isiyoonekana, anza kunoa uwezo wako, anza kunoa vipawa vyako. Usiache kututafuta. Tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia tuna kozi na mafunzo, bila kujali unapatikana nchi gani, mahali gani, sehemu gani. Tutafute kwa namba hii. Mimi nakupa uhakika maisha yako 100% utagundua kipawa chako, lakini pia utajua Mungu amekuweka hapa duniani kufanya nini, lakini pia utatimiza mapenzi ya Mungu kirahisi sana katika jina la Yesu. Tutafute kwa namba hii kwa vitabu, kwa ushauri, lakini pia kwa kozi na mafunzo mbalimbali. 076 8275795, 076 8275795. Lakini kwa yule ambaye anapatikana nje ya Tanzania au nje ya nchi, una uwezo wa kuanza na kodi ya Tanzania ya +255, kodi ya 255768275795. Asante sana, we love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.